Even zaidi ya hapo. Na kuzipata hizi ndio kazi ambayo TMRC tunaifanya, na wakiwa na hizo mikopo yao, mikopo ya mabenki kwa wateja wao inakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kumpa mkopo wa mortgage mtu wa miaka 15, miaka 20, ambavyo ndio inafanyika ulimwenguni kote. Lakini kikubwa ambacho, faida kubwa ambayo hiyo mikopo ya muda mrefu inasaidia ni kwamba inatoa nafasi kwa yale marejesho ya kila mwezi kuwa madogo, kwa sababu ule mkopo unakuwa mara nyingi mkopo wa nyumba ni mkubwa, lakini ukiwa umetolewa kwa muda mrefu yale marejesho yanakuwa madogo zaidi na ni rahisi kwa mtu kuyamudu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tumekuwa tunafanya. Na kama taasisi sisi hatuchukui amana kutoka kwa wateja mmoja mmoja, lakini pia hatutoi mikopo ya nyumba kwa mteja mmoja mmoja. Tunapitia haya mabenki ambayo tayari yana network, tayari yana mtandao wa branch, mtandao wa digital, mitandao ya kila aina ambayo wanaitumia sasa kuweza kutoa mikopo kwa wateja wao, na wengi wana presence kila mahali, mikoa yote, wilaya zote. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuzichannel hizo resources, wao wazitumie zifike kila mahali ambako zinahitajika kufika. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni facilitators, hatuna ulazima wa kuwa kila mahali, lakini tunatumia mfumo ambao uko tayari. Hatuna haja ya kujenga mfumo mpya, mfumo ambao uko tayari ambao tunautumia huo kuhakikisha kwamba hizi huduma zinawafikia watu pembezoni na kila mahali nchini. Na tukiangalia hata data zetu tunaona kwamba hii mikopo ya nyumba sasa hivi imefika mpaka nafikiri kwenye mikoa yote, in some cases kwenye wilaya mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba huu mtandao ambao tunautumia kwa kupitia mabenki unasaidia kusambaza hizi huduma. Lakini vile vile nafikiri ni muhimu kusema kwamba hii safari ya zaidi ya miaka 10 ya TMRC kwa kiasi kikubwa imechangia kuhamasisha mabenki mengine mengi kutoa hii mikopo ya nyumba. Na taarifa za Benki Kuu za mwisho wa mwaka wa 2024 zinaonyesha kwamba mpaka wakati huo mabenki 31 yanaripoti kutoa mikopo ya nyumba hapa nchini. Kwa hiyo ni mabenki mengi, na nafikiri ni hatua kubwa kwa maana ya kwamba tuna watu wengi wanaweza wakafikiwa kwa sababu ni huduma ambayo imesambaa na inatolewa na taasisi nyingi. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa sababu ukishusha riba, lakini pia muhimu zaidi hela za muda mrefu ambazo tunawapa sisi. Mtu akichukua mkopo wa milioni 100 akaambiwa ulipe kwa miaka 5, yale marejesho ya kila mwezi yatakuwa makubwa sana, wachache wanaweza, si ndio? Lakini ukichukua huo mkopo wa milioni 100 ukasema unapewa miaka 15 au 20, yale marejesho ya kila mwezi yanakuwa madogo zaidi. Maana yake hata kama ulikuwa unapanga, pengine unaweza kiasi kile ulichokuwa unapangia au ukaongeza kidogo, ukaenda ukafanya marejesho ambayo sasa inakupa wewe umiliki wa ile nyumba, sio kwamba umepangisha kwa mtu. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa kutokana na hiyo kwamba kuna hela za muda mrefu na pia kushuka kwa riba pia kumesaidia, kwa sababu hiyo pia inaongeza gharama za ukopaji. Lakini pia nafikiri tunaenda tukibadilika. Nafikiri kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vimezoeleka huko nyuma, wazazi wetu walikuwa wamezoea kujenga hiyo kwa kudundiliza, walifanya la kwao. Anajenga miaka 10, 15, akimaliza yuko tayari kustaafu. Vijana wa leo wengi wana mwamko wa kusema kwamba nimepata kazi na kipato kinachotosha, nipate nyumba na ilipa taratibu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri pia ni change of mindset na tabia ambazo nafikiri generation ya sasa hivi ina accept zaidi hizi products.
Kwa hili tu nichukue nafasi kuwapongeza sana TMRC na kuipongeza serikali na wale wote walioshiriki katika kuanzisha hii taasisi ya TMRC. Na nitasema ni kwa nini. Sisi katika KCB kwa upande wa wenzetu, kwa mfano Kenya, kuna taasisi ya hivi hivi, lakini taasisi hii pia nafikiri iliboro kwenu kidogo, maanake nafikiri ilikuja baada hii ya kwetu, kuonyesha kwamba at least tulikuwa mbele kidogo compare na wenzetu.
Kwa nini nasema tumekuwa na TMRC na tumekuwa very proud kuwa part yake na activities ambazo inafanya. Oscar amezungumzia kuhusu long term. Mikopo ya nyumba utakuta kwa wenzangu wale wa Tanzania ambao tumekuwepo, unaanza mtu kujenga nyumba kuanzia umepata mshahara, unachukua, unajenga, unanunua tofali, unanunua kiwanja, unaenda kidogo kidogo, by the time unakuja kumaliza ndio unatakiwa ustaafu. Kwa hiyo hujakaa kwenye nyumba yako, umekwenda hata location haipo kwa sababu ya ufinyu wa ile hela ya kujenga. Sasa kinachokuwa kinatushinda kwenye hilo ni hichi ambacho tunakisema kwamba mikopo ya muda mrefu kwenye banking sector imekuwa haipo. Mara nyingi mikopo yetu iliishia miaka 3, ukizidi zidi sana unakwenda 7, na hapo ndio mwisho. TMRC walivyoingia wametuwezesha sasa kuweza kupeleka ile mikopo mpaka miaka 15, miaka 20. Sasa mikopo ikifika hivyo, na ameizungumzia mkurugenzi mwenzangu aliyepita, ni kwamba inawezesha hata ile kuna hata ile rent unaolipa sasa hivi, kwa mfano huna nyumba, ile rent inaweza ikawa installment ukanunua nyumba. Sasa hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa kushirikiana na TMRC tumeweza kukifanya. Sasa hivi KCB tunatoa mikopo ya mpaka miaka 20 na ni mingi. Nimesema tuko top 10, nafikiri ni large player kwenye soko. Ukilinganisha tu, ukiangalia mabenki yako zaidi ya 30, kama tuko top 10 unaweza kuimagine ni kiasi gani cha mikopo ambayo tunaitoa. Na hata sasa hivi nawakaribisha sana ndugu zangu na waandishi wa habari mje KCB pale kufuata mikopo. Kingine ni riba. Riba ya hii refinancing ya TMRC nayo ni ndogo ukikompea na riba ya mikopo mingine. Nafikiri kuna mahali ambako ukiangalia, sitaki kuitaja sana, lakini inatuwezesha sasa sisi pia ku on-lend kwa riba ambayo ni ndogo. Kuna wakati riba za soko zilikuwa mpaka 20%, 23, 25. Sasa ukiwa hivyo ina maana kwamba huwezi kuchukua mkopo ukawa sustainable kwa sababu utaukopesha vipi? Ukisema ukopeshe kwa 20%, 23, then inazidi hata kile kiwango cha installment ambacho unatakiwa utoe. Kwa hiyo hiyo juhudi ambayo TMRC imeifanya mimi naipongeza sana, na inaipongeze pia serikali kwa kuendelea kuiwezesha TMRC, kwa sababu bila serikali kuwepo taasisi kama hizi zisingeweza kuja. Serikali imeweka mazingira mazuri, tumeona support inaendelea kutokea kutoka wizara, kutoka kila mahali.